Majina yote hayo tena.
Hilo bonge, hilo ndio jina langu kamili la kwangu, la baba yangu na la babu yangu na mjomba wangu, mpaka mwisho unafika kwa kitukuu na kilembwe.
Godi Taza za
Godi Murtaza Ali Mangungu Kaguta Yoweri Museveni.
Mangungu mitano tena.
Au hatari, kiongozi bora hajawahi kutokea kwenye klabu ya Simba.
Ah, bana. Watu wanamwandama sana Godi.
Nakwambia, na katika viongozi wa mpira wa nchi hii, ukianza na Engineer Hersi Ali Saidi kuwa ndio kiongozi namba moja wa kihistoria wa mpira wa nchi hii. Kiongozi anayefuata wa kihistoria kwenye mpira wa miguu nchini Tanzania anaitwa Murtaza Ali Mangungu Kaguta Museveni. Yani unamwona huyu yule Yoweri Museveni wa Uganda ndo rais wa Uganda wa muda wote tangu uhuru.
Amekaa muda mrefu kweli yani.
Yani na Mangungu anapaswa kuwa kama Kaguta Museveni, ung'oki mpaka mauti.
Anaupiga mwingi.
Yani unajua ung'oki mpaka yaumul mauti ukukute, kwa jinsi ambavyo wananchi wa Uganda wanavyompenda Yoweri Kaguta Museveni, ndo wana Simba wanavyompenda Murtaza Ali Kaguta Museveni Mangungu.
Haya Godi, haya ambayo anaendelea wanachama kama hamtaki vikao vingi, si unavisikia lakini
Mtu hatari huyo. Ni uongo, kwa sababu ukiangalia wanachama ambao hawamtaki Mangungu wengi wao sio wanachama hai wa klabu ya Simba. Wanachama hai wa klabu ya Simba wengi wanampenda Murtaza Ali Mangungu kwa sababu, shekhe, kinachowasumbua Simba sio Mangungu, ni kumuonea. Na hili nalisema sio leo mara ya kwanza, Mavala, hili sio mara ya kwanza nalizungumza mimi.
Wewe mtu wa football Godi. Godi wewe mtu wa boli kabisa.
Nilikwambia kwenye mkutano wa wanachama wa Yanga, mkutano wa wanachama wa Yanga uliopita, kama unakumbuka AGM, niliwaambia kipindi kile wakati Mohamed Dewji anadai hela za mchicha alizowapa Simba, yani kwamba aliwahudumia Simba chakula nini, akasema kwenye ile bilioni 20 wanayomdai ya uwekezaji, yeye tayari alishatumia baadhi ya pesa na anaidai klabu ya Simba, kama aliwanunulia mchele wakala ubwabwa, kama aliwatumia nauli, kama walinunua mboga za majani. Mohamed anadai zile hela kwamba ndio bilioni 20. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Nikakwambia kama watu wa Simba wana akili timamu kwenye ile timu, mtu wa kwanza kumuondoa na kumpigia kelele ni Mohamed Dewji Mo.
Bosi mwenyewe mwana.
Namba moja, huyo ndo ana shida, yani katika watu wenye shida namba moja ni yule Mangungu.
Kwa Mangungu anaonea.
Yuko upande wa wanachama wenye asilimia zao 51, ambapo mfumo bado haujafanyaje, haujaanza kufanya kazi rasmi. Na ule mfumo Mo kautengeneza ili kuinunua Simba, kitu ambacho Mangungu anakisimamia mpaka leo ni Simba isiuzwe. Anakosea wapi? Simba timu ya wanachama kama ilivyo Yanga Afrika inakubalije kuuzwa?
Sasa kwa nini wanachama hamtaki? Wewe unadhani kwa nini wanachama hamtaki sasa?
Wale ni mbumbumbu, wanataka kumtoa Mangungu ili Mudi amweke mtu pale iwe rahisi kuinunua Simba.
Kwa
Yaani elewa ninachokuelekeza. Wale watu wametumwa. Wale watu wametumwa na wametumwa ili kumuondoa Mangungu ili ile timu iuzwe. Mangungu anaweza akakubali timu iuzwe? Mangungu Simba katoka nayo wapi? Hivi wewe leo kati ya Mangungu na Simba, Madrid na Perez, nani wanapaswa kumlaumu wenzao, kiongozi wao? Kwa sababu Perez Simba anaisimamia kwa kila kitu. Yaani amini, Perez anaisimamia Real Madrid kwa kila kitu. Perez anasajili, Perez anakusanya hela za wanachama wa Madrid, Perez yeye ndo anafanya maamuzi ya kila kitu. Mangungu kwenye Simba yeye anafanya nini pale? Yeye ndo anafanya maamuzi ya kusajili watu.
Sasa mwenyekiti ndio
Kamati ya usajili anayotry again, akiletwa Paul Malijobe anahusikaje Mangungu? Mimi nakuuliza wewe kwa akili ya kawaida. Kamati, mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Sports Club, try again. Wachezaji wanasajiliwa pale, watu wanawasifia, oh, try again kaleta chuma, Mo kaleta chuma. Timu ikifungwa Mangungu anazingua. Wewe hiyo inawezekanaje? Wewe hata wewe hiyo inawezekanaje? Angalia timu yao ikianza usajili mwezi wa 7, mwezi wa 8.
sio muda mrefu.
Si ndio tuko kwenye kipindi cha usajili sasa hizi?
Sasa hivi.
Angalia anazungumzwa nani anayesifiwa. Analeta watu. Akiletwa Abubakar Sali, kaletwa midfield kutoka Senegal. Anacheza na Sadio Mane. Hapo anasifiwa Mohamed Dewji Mo anasifiwa try again. Likifika swala la timu imefungwa kwenye mechi, Murtaza Ali Mangungu. Ina make sense kwenye akili yako Mavala, inakuingia akilini kweli. Mimi ninakaa God Yanga nakaa naangalia, naangalia Simba, nagundua mashabiki wao wengi wana ubongo mbovu.
Kama hawapo sawa vile. Kama azimu wa Simba.
Mashabiki wengi wa Simba wana ubongo mbovu.
Kina Dr. Mo.
Mimi ni juzi nimemshuhudia kakaangu Jamhuri Kihwelo Julio. Jamhuri Kihwelo Julio juzi kaongea akawa anasema mtu wa kwanza ambaye anapaswa kuchukuliwa hatua ni Mohamed Dewji kwa sababu yeye ndiyo mwenyekiti wa bodi. Simba ina pande tatu. Simba ina pande ya wanachama ambapo mwakilishi ni Mangungu, lakini Simba ina kitu inaitwa Simba Sports Company Limited na ina wajumbe wa bodi, na katika wajumbe wa bodi hao watu watano wamechaguliwa na mwenyekiti wa bodi upande wa mwekezaji. Upande wa mwekezaji ni kwa nani? Kwa Mudi. Hivi na maana ile mijitu yote mkosefu Mangungu, wote wale mkosefu ni Mangungu. Mangungu mitano tena. Yaani Mangungu kwenye Simba endelea kubaki, ilinde hiyo timu, ibaki kwa wanachama.
Aendelee kubaki. Ndio mnawataka mpaka kwenye mechi za kirafiki za nani?
Shekhe, na tunawataka kwa sababu tunawamudu. Kama baba yake Ally Kamwe anasema tumewagonga mara ya kwanza, tukawagonga mara na tunawapelekea moto kweli kweli, tunawataka Yanga Day.
Sasa wamezoea.
Huku saizi sisi unaona mwezi wa saba huu. Huu mwezi wa saba ndio mwezi wa kutengeneza timu. Timu yoyote unayoiona inafanikiwa kwenye nchi yoyote inatengenezwa mwezi wa saba na mwezi wa nane.
Wakati wanagombana nyinyi,
Mwezi huu ndo Yanga umeona wamesimamisha tofali la ubingwa. Maana yake kila mwana Yanga akiweka shilingi 24,000 kaichangia timu yake tayari. Mengine haya yanafuata. Kila mwana Yanga, huu ndo muda wetu wa kutengeneza timu. Timu zote zinatengenezwa mwezi huu. Hilo sio masiara. Nendeni PSG, nendeni Real Madrid, nendeni Barcelona, timu zote duniani bora unazojua wewe zinatengenezwa mwezi wa saba, mwezi wa nane. Utasikia timu inaenda pre-season, timu inaenda kutengenezwa huko. Lakini kwa wenzetu wale walishatengeneza mfumo mzuri ambao timu zao wanaweza zikaenda pre-season, wanachama tayari washalipa ada zao. Sisi saizi bado wapya. Huu ndio mwaka wetu wa tatu nadhani tunalipa ada za kila msimu. Hatusubiri mkutano mkuu. Wana Yanga sasa hivi tulipe kila mtu 24. Wakati wao wanapigana saizi wanagombana. We lipa 24 yako.
wakati nyinyi mmesimama upande wa Mangungu.
Sisi babu, sisi mfumo wetu umenyooka hivi. Murtaza Ali Mangungu Kaguta Museveni.
Leo sikiliza, leo wakati yale ametangaza kuhusu tofali, unajua wale kuna wale wa black card
Wale wa milioni.
wa milio, tukiwa pale na nitaenda kukuonesha pale kwenye database watu 100 wa black card wamelipa.
Wa black card wameshalipa milioni milioni zao.
Yani
Mara milioni gani? Haki hesabu zangu hapo zinaenda mbali.
leo sisi mpinzani wetu kwenye soka la Afrika ni Al Ahly.
Al Ahly, hata mimi naona. Hata mimi naona.
Al Ahly alikuwa mpinzani wetu kwenye mitandao ya kijamii. YouTube alikuwa anaongoza, alikuwa na viewers milioni 160. Sasa hivi tuna viewers milioni 200. Kwa hiyo tumempita.
Tumempita sana.
Kwa hiyo tushampiga cha kwanza kwenye mitandao.
Cha kwanza kwenye mitandao YouTube
Kilichokuwa kimebaki ni fan base.
ya wanachama hii.
Sisi ni klabu namba 3 Afrika kwa kuwa na fan base kubwa. Klabu ya kwanza ni Al Ahly 700,000, inafuata Zamalek 500,000, alafu tuko sisi Yanga 100,000 naenda plus.
Sikia
Kwa hiyo tunataka
huyu 500,000 tunafikia sisi.
dakika 0. Kama tulimfika, kama YouTube tulimfika huko kwenye wanachama ni kitu gani?
Huyu tena mwaka huu. Huyu wa 500,000 sasa hivi.
Kuna mabenki yanasajili wanachama. Kuna Kilinet wanasajili wanachama. Benki yako matatu. Nenda kwenye tawi lolote la benki unalolijua wewe Tanzania hii popote. Na uzuri wa hii kadi, wasichokijua hii kadi ya wanachama hii.
Unaona mawe kila mtu anafungua kwenye simu.
Hii kadi ukienda duniani popote, hii kadi unaitumia popote duniani unapokwenda, unaitumia kutoa hela na kulipia malipo.
Watu wa click.
Wenyewe si mna mambo ya subscriptions, sijui mnalipiaga app za ajabu ajabu zile za kuangalia, si mambo ya uongo uongo uongo, si ma connection. Hii inakusaidia kulipia app, inakusaidia kutoa pesa, inakusaidia kuchanja. Hii ni kadi ya Yanga. Alafu kuna hii sasa.
Hii hapa hii.
Hii ukiwa nayo hii popote duniani ukienda na kuonesha sura yako, picha yako, mwanachama wa Yanga, nyuma ina jengo la Yanga.
Mwanachama
Kuna vilabu vingine waliwahi kujaribu kukurupuka, walikurupuka naweza nikasema.
Wamekurupuka.
Walikurupuka.
Wameiga.
Wameigaiga mwisho wa siku.
Naiga mfumo.
Sasa hivi wanasutana. Kaa kikao cha msiba, hawajui wasafirisha au wazike.
Aibu.
Mnabishana bishana nini mashabiki? Mashabiki hao wana press huko, hao wana press huko. Shekhe, kama mnazika mzike. Maisha haiwezekani.
Waamue moja.
Sikiliza, haiwezekani usajili wewe, si ndio? Matangazo ya kwako wewe. Bonus uahidi wewe. Kitu kingine nini? Timu ikishinda unasifiwa wewe. Si mkarobo wewe. Lakini timu ikifungwa hata mtu mwingine.
babu Shekhe.
Audhu billahi.
Gani za kusema wapinzani wenu ni Al Ahly?
Si nimeshakupa takwimu hapo. Alikuwa hayupo hapa. Inabidi mnaandika waandishi wa habari. YouTube sasa hivi nenda pale. Klabu ya Yanga ndio klabu namba 1 barani Afrika kwa kuwa na viewership kubwa YouTube. Hakuna klabu nyingine Afrika inalifikia. Waliokuwa wanaongoza ni Al Ahly. Kingine ambacho wanatuzidi nacho sisi ni fan base.